Habarini za mchana ndugu zangu, kwa majina nafahamika kama Mwemba Burton Mwemba, lakini jina langu maarufu kama Mwijaku. Nimekuja hapa mbele kwanza kuwashukuru watu wote, marafiki, ndugu na jamaa walionisapoti, waliokuwa na imani na mimi katika swala zima la mimi kwenda kugombea uspika. Imani yao, maamuzi yao, ushawishi wao kwangu na uheshimu sana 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 sana. Takriban zimeshapita wiki kama mbili ndio tunaondoka na tunaelekea ukingoni katika kinyang'anyiro hichi cha kupata uspika. Kiukweli sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa. Mmeonyesha jinsi gani mna imani na mimi, mmesimama na mimi na mmekuwa na haja ya kupata kiongozi kijana kama mimi. Nasema asante sana. Lakini la pili, naomba nishukuru, nikishukuru chama changu cha CCM, lakini pia nishukuru kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu. Saizi wanaendelea na mchakato wa kupata spika ambaye atawakilisha katika sisi tuliokuwepo pale, wote atatoka mmoja wapo. Mimi niwashukuru, kama nitapata na kama sitapata nitakuwa nina imani kubwa na nina imani kubwa sana na kamati kuu, nina imani kubwa sana na chama changu, lakini pia kazi iliyofanywa chini ya mwenyekiti wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa hilo naomba niseme asante, ila niwaombe endapo tutaenda kupata spika, marafiki zangu walioniunga mkono, wabunge, viongozi mbalimbali na mawaziri mkiwemo ambao mlikuwa mnaniunga mkono na mlikuwa mnanishika katika hili, naomba tumsapoti spika ambaye atatangazwa na atapita. Tumsapoti kwa njia yoyote ile, tumshike, tuwe kitu kimoja ili kuhakikisha kuwa tunailetea Tanzania maendeleo, tunahakikisha Tanzania inafika kwenye nchi ya ahadi. Tumsapoti spika atakayeingia, tumsapoti mama, tuisapoti serikali ili tuweze kufanikiwa. La mwisho, lakini si la mwisho katika umuhimu, niwaombe ndugu zangu, uthubutu tunaoonyesha vijana ni tija katika kuleta maendeleo ya taifa hili. Wewe kijana kokote ulipo, hakikisha unachukua uthubutu au unafanya maamuzi ya kwenda kuisaidia taifa lako. Taifa ni mimi na wewe. Usipofanya maamuzi leo, hautoisaidia taifa lako. Kokote ulipo, fanya maamuzi yako sahihi ili uweze kusaidia taifa lako. Mwisho kabisa, naomba niwashukuru wanachama wa CCM ambao mlikuwa mnanipongeza, siwezi kuwataja mmoja mmoja, lakini wengi. Naomba tu niwaambieni shukrani zangu kupitia chama changu cha Mapinduzi nitazitoa katika kilele cha miaka 45 ya CCM. Tunajua tunaelekea kwenye kilele cha miaka 45 ya CCM, ndio sehemu pekee ambayo na mimi nitatoa shukrani zangu kwa wanachama wa CCM. Mmeonyesha moyo wa hali ya juu, sikutegemea upendo mlionionyesha. Nimehemewa, nimekuwa nikiongea na familia yangu, nimekuwa nikiongea na mke wangu, namwambia mapenzi ninaonyeshwa na wanachama wenzangu wa CCM sijawahi kuyaona. Tuendelee kuwa na mshikamano hivi, tuendelee kumsapoti mama, tumshike rais wetu ili aweze kufanya mambo mazuri ili tuweze kufanikisha nchi yetu kuwa nchi ya ahadi. La mwisho nimshukuru sana mke wangu, amepitia wakati mgumu kipindi nachukua fomu, sikumpa muda wa kutosha nyumbani, nilikuwa nahankika maana nimeenda huku nimeenda huku, kwa namna moja nimemnyima haki yake. Naomba univumilie mke wangu Alice, najua nafanya haya kwa sababu mimi ni mzalendo na unalijua hilo. Siku zote unasemaga uzalendo unaonyesha kwa nchi yako, Mungu atakulipa. Kwa hiyo nikwambie tu asante kwa kunivumilia, asante mtoto wangu kwa kunivumilia kuto kuniona kwa wakati, lakini yote nafanya kwa sababu ya kuleta mafanikio katika taifa hili. Ndugu zangu, naomba niwashukuru sana. Naomba niwashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.